Katika imani ya hao kuweza kujongea karibu na Mungu, kuweza kuwasaidia ili waweze kufurahia mahusiano yao na Mungu. Mara nyingi saa nyingine tunawafanya watu kujiona kana kwamba hawafai na ni wadhambi sana, na sisi ndio tulio sawa. Haya ndiyo mambo ambayo hawa waandishi na Mafarisayo walikuwa wanafanya. Lakini Kristo anakuja na kutuonesha kwamba kwa kila jambo, ninarudia, tunalotenda tuweze kulitenda kwa usawa kwa kila mmoja wetu. Si mambo ya kuangalia kile cheo nilicho nacho ama kile cheo ambacho mimi nimepewa, lakini ni kuweza kuangalia ni watu wangapi ambao mimi ninawatumikia, si kuangalia ni watu wangapi wananitumikia, kwamba niweze kuwa kiongozi wa mfano mwema na kiongozi ambaye anajitolea kiadilifu. Na jambo muhimu ambalo tunahimizwa ili tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu na kuweza kujua kwamba kila jambo ambalo tunalifanya tunalifanya kwa sababu Mungu anatuwezesha, na kwa sababu kila jambo tunalifanya katika huduma zetu mbalimbali na katika vyeo mbalimbali ambavyo tumepewa, tuweze kufahamu ni Mungu mwenyewe ambaye anatushirikisha zile neema na baraka zake, na hivyo basi utukufu wote na sifa zote zinapaswa kumwishia yeye kama baba yetu, zinapaswa kumwishia yeye kama mwalimu wetu, zinapaswa kumwishia yeye kama kiongozi wetu, zinapaswa kumwishia yeye ambaye anatuelekeza, zinapaswa kumwishia yeye ambaye anatufadhili katika kutenda yale ambayo tunatenda. Hivyo basi sifa na utukufu viweze kumrudia yeye, ili kwa huduma zetu tunazofanya tusitake kusifiwa wala tusitake kuabudiwa wala tusitake kutukuzwa katika huduma zetu, lakini Mungu mwenyewe aweze kupewa hizo sifa na utukufu. Na tutaweza kufanya hivyo na kutimiza hayo vyema iwapo mimi na wewe kila wakati na haswa saa za jioni kabla hatujapumzika kuweza kuchunguza dhamira yetu. Examination of our conscience is very important. Ninapopata muda wa mimi kuweza kuchunguza dhamira yangu na kuangalia ni jinsi gani nimeishi siku nzima, yale maneno niliyotamka, nimetamka maneno ambayo yanakiri ile imani ambayo ninaiishia, yale maneno na matendo ambayo ninayatamka, je, yanakusanya watu na kuwaleta katika nyumba ya Bwana? Ama maneno na matendo ninayotamka ni yale maneno na matendo ambayo yanavunja watu moyo, yanawatawanya watu, yanawafanya watu wanakuwa pia na mawazo ya kinyume na kuangalia kama huu ndio Ukristo ama kama hii ndiyo jumuiya inaenda hivi, basi afadhali kukaa nyumbani. Tunaitwa kuweza kujichunguza dhamira yetu na kuangalia kwamba yale ambayo tunafanya ni mambo sawa, na iwapo tunaenda kinyume cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kufanya mambo ya kuona kwamba sisi ndiyo sawa na sisi ndiyo tunapaswa kutukuzwa, basi tuweze kuyawacha na kufanya yale ambayo yatawakuza watu, yale ambayo yatawawezesha watu kumwishia Mungu, yale ambayo yatafanya kila mmoja wetu kuona kwamba ana faida mbele yake Mwenyezi Mungu, ana faida katika jumuiya, ana faida katika familia yake. Tunapaswa kuweza kuchunguza dhamira yetu na kuangalia vile ninavyoonekana mimi kwa nje. Tunapaswa kuchunguza dhamira yetu na kuangalia sana kwamba yale ninayoyasema, kweli mawazo yangu na moyo wangu uko karibu na Mungu, ama mawazo yangu na moyo wangu yako mbali sana na Mwenyezi Mungu.
Ninafanya tu kuweza kuchezea akili za watu, lakini siko karibu kabisa na Mungu, siko karibu kabisa na nia ya kuweza kukuza familia, ya nia ya kuweza kukuza jumuiya, ya nia ya kuweza kukuza kanisa kwa jumla, ya nia ya kuweza kukuza miradi yote iliyoko kwa kanisa, lakini nafanya yote kwa ajili ya manufaa yangu mimi mwenyewe, kwa ajili ya mimi kuweza kutaka kutukuzwa. Hivyo basi, Jumapili hii ya leo ni Jumapili njema ya mimi kuweza kutafakari matendo yangu, kwamba katika ile nafasi yoyote ambayo kila mmoja wetu amepewa, tumepewa ile nafasi na Mwenyezi Mungu ili yeye Mungu aweze kutukuzwa, ili yeye Mungu aweze kusifiwa, ili yeye Mungu aweze kuonekana ndiye mfadhili wa kila jambo ambalo tunatenda. Na ndio sababu tunaona Mtakatifu Paulo ana nguvu na ana ujasiri wa kuweza kujitoa yeye kama mfano mwema wa yule kiongozi ambaye anatumikia watu. Tumuombe basi Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya Bikira Maria aweze kutusaidia sisi sote ili kuweza kunyenyekea kutoka ndani ya siri ya mioyo yetu kutenda yale ambayo Mungu ametuitia sisi kuweza kuyatenda. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Saint Joseph, our Father and our Lord, pray for us.